Mwenyekiti, habari yako bwana?
Nzuri, karibu.
Asante.
Logo,
Naam.
Lile jambo lako la mipaka, kamati itakuja kuhakiki vipimo. Usione nipo kimya.
Hapana, hapana, mimi halijanileta hilo. Mimi nimepotelewa na mwanangu, binti yangu Ashura.
Yule binti Kigoli?
Ndiyo, Kigoli.
Tangu lini?
Jana alasiri saa 9 nilimtuma nikampa pesa aende kwa Kijonjo kwa ajili ya kufuata mbolea. Ninavyokuambia toka ilivyompa jana ile, hivi mpaka sasa hivi hajarudi na sijui kinachoendelea.
Ni jambo la kustaajabisha sana. Siku moja ni matukio mawili yanatokea kwa wakati mmoja.
Hmm?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam.
kijana wangu hajaonekana kuanzia jana, sijamuona.
Sawa sawa. Jana kama muda wa saa ngapi?
Kuanzia saa 8 hadi saa 9 hivi ndio ilikuwa mara ya mwisho. Kuanzia hapo sijamuona tena mpaka leo.
Najua mama, kijana wako ameshapevuka, pengine hatakuwa kwa wakweze. Na kuomba bi mkubwa kuwa na subra, kwa sababu hata masaa 24 hajatimia. Au kuna mtu yoyote ambaye unamshuku kwa upotevu wake?
Sijamshuku mtu yoyote.
Basi tuwe na subra, lakini kama serikali tumepokea, tutaifanyia kazi.
Sawa.
Unajua bi mkubwa, vijana hawa pengine wako tu wanarukaruka huko, wameenda kwa wakwe zetu. Kwa hiyo tusina wasiwasi mkubwa. Sawa mama?
Sawa.
Asante. Karibu sana.
Asante baba.
Hii si habari nzuri kwetu, ila tuendelee kusubiri huku jitihada za kuwatafuta zikiendelea.
Ghetto, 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 ghetto,
Mwanangu, shoga yako iko wapi?
ghetto. Laiti ningejua thamani ya ghetto langu.
Huu ukimya tu Amina, unaonekana lipo unalolijua. Amina, ina maana unionei huruma mimi mama yako? Nimekimbia nyumbani kwangu, yaani huko nyumbani pamekuwa ni pamoto, yaani hata sijui nifanye nini hapa unaponiona.
Mimi sina hata cha kusema, maana sina hata ninalolijua.
Shoga yangu, yaani mimi naona haina sababu ya kukaa mimi humu ndani. Naona tu bora nitoke nje niende kwenye ofisi za serikali za kijiji nikatoe taarifa, maanake sasa hivi mambo yashakuwa makubwa.
Sawa shoga yangu, nakutakia safari njema na tutalifanyia kazi kwa hili.
Haya.
Mbona nazidi kutokomea hatiani? Tafsiri ya kukimbia ni kujinasibisha moja kwa moja na tukio la Ashura linanihusu. Je, Mchevu namwacha katika hali gani? Aliniazima geto akiwa na dhamira ya dhati kabisa ili kuitengeneza furaha, heri, lakini leo imekuwa karaha yenye shari. Akikimbia kijiji kweli? Bora nami ni kijana alafu ni nguvu kazi ya kijiji. Namwachaje mama yangu? Ni mjane anayetegemea nguvu zangu. Haiwezekani. Wacha nirudi nikarekebishe tatizo. Nahisi kukimbia ni kurekebisha tatizo kwa kutengeneza tatizo. Liwalo na liwe, nisije nikamweka Mchevu hatiani pasipokuwa na sababu. Kila mvuna janga hula na wakwao. Wacha nirudi nikakabili madhambi yangu. Ashura mimi sikumuua. Wacha nirudi. Narudi. Narudi Mchevu, nisubiri.
Tangazo, tangazo, tangazo! Tafadhali unaposikia tangazo hili, hebu punguza sauti ya redio yako na utege sikio. Serikali ya kijiji cha Mdui ikishirikiana na familia ya mzee Rogo wa hapa Mdui ina huzuni kubwa ya kutangaza kuwa wampotelewa na binti yao mpendwa aitwaye Ashura binti Rogo. Ashura ni binti mwenye umri wa miaka 19. Ashura alitoka kwao jana tarehe 22 majira ya saa 10 alasiri. Ashura alitoka kwao ikiwa amevaa gauni nyeusi. Hivyo basi, kwa yeyote atakayemuona binti huyo atoe taarifa katika uongozi wa kijiji au mjumbe wa nyumba kumi aliye karibu naye. Familia imetangaza kuwa atakayemuona binti huyo Ashura, zawadi nono itatolewa. Ndugu wa Tanzania, kutokana na uzalendo wetu, huruma yetu, tutuonyeshe ushirikiano wa kumtafuta binti huyo Ashura. Unaposikia tangazo hili, tafadhali mjulisha mwenzako wako kwa ujenzi wa taifa. Aliwatan Kardinali Pengo.
Ghetto, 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 ghetto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stresi zanisumbua, nalibeba lisola kwangu, Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu, siwezi kwenda kokote, msala shaniachia.
Ah, shikamoo. Shikamoo mama. Shikamoo.
Shikamoo mama. Lione kwanza macho yake yalivyomtoka. Kama mgoni kakutana na mkwewe. Ina maana wewe haujui kwamba hii barabara inapita na watu wazima eh? Na kinachokukimbiza huku nini? Yaani vijana wa siku hizi. Nia yako nivunje mguu au?
Tangazo, tangazo, tangazo! Tafadhali unaposikia tangazo hili, hebu zima redio yako na utege sikio. Serikali ya kijiji cha Mdui ikishirikiana na familia mzee Rogo wa hapa Mdui inasikitika na kuwatangazia kuwa wamepotelewa na binti yao aitwaye Ashura binti Rogo. Ashura ni binti mwenye umri wa miaka 22. Ashura alitoka nyumbani kwao jana tarehe 20 akiwa amevaa gauni nyeusi. Kwa yeyote mwenye kumuona binti huyo, tafadhali atoe taarifa kwenye ofisi ya kijiji au kwa mjumbe wa nyumba kumi yoyote aliye karibu naye. Atakayemuona binti huyo, familia ipo tayari kutoa zawadi nono. Ukisikia tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwenzako. Mimi ninayetoa tangazo hili ni raia mwema Alwatani Kardinali Pengo. Asanteni sana.
Simama hapo hapo. Ehe. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Huu uziwi umeanza lini? Nakuuliza mwanangu yuko wapi?
Mume wangu, ina maana umeamua kabisa kunitupia mimi lawama zote eh? Yaani umeamua kabisa kunitupia mimi lawama. Hivi umeshasahau kwamba umetangaza vita na walimwengu eh?
Sasa una maana gani?
Na maana gani? Hivi tu majuzi wewe na mzee Pochi mmegombana, tena mmegombana kiasi kwamba mmetumiana maneno hadi ya mwisho. Mara utaona, utakoma. Sasa aliongea kwa maneno, sasa hivi vitendo ndio vinatendeka. Wewe ndiyo sababu ya mimi mwanangu kupotea. Ninachokwambia, namuhitaji mwanangu. Tena usinitishe kabisa, namtaka mwanangu.
Pochi, Pochi, Pochi. Huyu Pochi huyu. Ai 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 ai. Ai ai ai. Yeye ni nani? Kwanza ni nani? Kama yeye anajua wa hivi, mimi najua wa hivi.